Twyford, Keda, kiwanda cha ngozi na cha bila mengine. Tajwa ingine itakalopata ni na viwanda vingine. Vile bandari kubwa za ya SGR, kituo cha maeneo mengine yaliyo mpango wa viwanda ya na maji haya. Hii tayari ni fursa kwa wananchi, kwani viwanda vipo na maji ya kutosha, uzalishaji kufanya kazi pia, lakini pia wako halmashauri yetu kutononoka kwa mapato na kuendeleza kazi nyingine leo. Na mtake mkoa wa Pwani kuongeza jitihada za kuvutaji katika sekta mbalimbali. Umetueleza kuhusu industry kubwa, lakini wawekezaji wapo wengi mno. Hongera kwa sababu nilikuwa najiuliza na kuvutaji kuleta hajafanyia. Kwa hiyo ni sana umesema tenga 10 yenda. Hongera eneo wengi mno. Kwa hiyo shirikiana na viongozi, waziri yuko hapo, naibu hapo na wengine, ili muweze kulinda haya. Inaleta raha za maendeleo zilizofanyika ndani ya Pwani, lakini na hapa Chalinze. Ila kwa ya muda leo nijikita kwenye kuzungumzia swala la kwa kuandika hapa, ila nafahamu kwamba hapa Chalinze mnazo changamoto na mahitaji mengi ambayo mngependa serikali yenu izungumzie na itekeleze, lakini nitakuja kwa ziara, tutapata muda, tutakaa, tutazungumza changamoto zilizopo na tutakwenda kuzifanyia kazi. Najua mnahitaji barabara hususan zilizo chini ya TARURA, zile ndogo ndogo, na vile vile bado kuna maeneo ya pembezoni ambayo hayajafikiwa na nishati ya umeme, hilo nalijua. Haya yote tunayafanyia kazi, na bahati nzuri mbunge wenu ni mfuatiliaji mzuri sana. Tutampatia ushirikiano wa kutosha ili huduma muhimu ziweze kuwafikia wananchi wote kama tulivyokuwa tunafanya. Nihitimishe kwa kuwashukuru wadau mbalimbali wa sekta ya maendeleo ya sekta ya maji ikiwemo sekta binafsi ambao wamekuwa wakishirikiana na serikali katika utekelezaji wa miradi ya maji. Kwa kuwa mradi nimeshauzindua rasmi na ninaelekea kwenye ratiba nyingine pale Dar es Salaam, basi ndugu zangu niwatakie kila la heri katika ujenzi wa taifa letu. Kila mmoja pahali alipo afanye kazi kwa bidii, lakini pia tuendelee kukumbushana zoezi la kukamilisha anwani za makazi na baadaye kushiriki zoezi la sensa. Kila mmoja wetu ajitokeze kuhesabiwa kwa ajili ya kuisaidia serikali kujua idadi halisi ya watu wetu na tuweze kupanga mipango ya maendeleo kuendana na watu wetu na aina ya watu wetu tulionao. Nilikuwa nazungumza kwenye shughuli nyingine. Tunapokwenda kuhesabiwa, tuna mtindo Tanzania. Kama nyumba ina kijana, mtoto yoyote mwenye ulemavu hawekwi kwenye hesabu. Na kuombeni sana watoweni wahesabiwe, kwa sababu dira tunayoifanyia kazi sasa hivi inatuelekeza kuto kumuacha mwanadamu yoyote nyuma, awe ana ulemavu awe hana ulemavu awe yoyote yule, lazima tumuingize kwenye mipango yetu ya maendeleo. Kwa hiyo kila mmoja lazima ahesabiwe ili tujue tunajipanga vipi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, niwashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza na niwaage na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Asanteni sana.
Naomba kwa heshima na taadhima tusimame.